Kanisa linapoteza nafasi yake mbele za Mungu. Ndio maana unasikia, unajua kanisani kwetu si baridi. Sasa swali nikuulize, joto ataleta nani? Unajua kwa yetu si baridi. Joto nani atakayeleta joto? Ibada ni uhusiano wa mtu mmoja binafsi ambaye yeye akiwa yuko sawa, akihusiana na wengine, atawaambukiza wengine moto, atawaambukiza wengine moto, atawaambukiza wengine moto, kiasi unawaka na watu wataona moto mkubwa. Wewe unaanza kulalamika, unajua bwana, unajua siku hizi baridi kweli, tukiingia baridi, tafuta sa blanketi. Lakini jambo la pili la mazoea, ikiwa mtu atamzoelea Mungu, kuna jambo la pili linazoeleka tena. Hesabu 14 mstari wa 11 na mstari wa 26. Wana wa Israeli nao wanamzoelea Mungu. Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 na mstari wa 26. Mtu mmoja tusomee hiyo mistari.
Nasoma.
Ndio.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa wananidharau hata lini?
Bwana akamuuliza Musa, watu hawa watanidharau mpaka lini?
Wasiniamini hata lini?
Wasiniamini hata lini?
Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao.
Japokuwa nimefanya ishara kubwa kati yao. Kwa nini wanamdharau? Mungu aliyewatoa kwenye nchi ya utumwa, Mungu aliyewatoa kwa Farao, Mungu aliyewatoa kwenye mateso, Mungu aliyewatoa kwenye minyororo, Mungu aliyewatoa kwenye mahangaiko, lakini wanafika mahali wanamdharau. Maana yake wanamzoelea Mungu, wanamuona Mungu amechoka, wanamfananisha na majeshi aliyosimama mbele yao, Mungu aliyewavusha kwenye bahari ya Shamu. Wapi Mungu unajua amekutoa? Mwanadamu wakati mwingine humdharau hata mtu anayemsaidia. Usimdharau mtu wa pembeni yako. Kanisa la leo limefika hatua linawadharau na kuwazoelea hadi watu ambao wanaowasaidia. Biblia inasema Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, akamtuma Musa waokoe, na Mungu akawaokoa kwa mkono wa Musa, anawatoa kwenye nchi ya Misri, anawapeleka kwenye nchi ya Kanaani, lakini wanafika mahali wanamdharau Mungu. Kwa jinsi gani? Sikia. Leo anakuja mtu kutoka nyumbani, amefunga kwa muda wa siku 3, hajala hajanywa, analia, anaomboleza watu wapate majibu. Anaingia kanisani anasema, ngoja angalau leo ni Jumapili ama saa hii ni saa ya semina na mimi nataka niende. Anaenda kukaa kwenye kiti pembeni, anaegemea hivi, na wewe umekaa pembeni, unaanza kuonyesha mwangalie, mwangalie. Kumbe yupo kwenye mzigo mzito wa maombi, analia, anaomboleza, analalamika kwa Bwana kwa ajili yako, na wewe unamnena mabaya mtu anayekusaidia. Ndio kanisa la leo. Ndio kanisa la leo. Shida watu wanamzoelea nani? Na wana wa Israeli, roho ile ile ya Adamu ya kumzoelea Mungu ikashuka tena kwa wana wa Israeli, nao pia wanamzoelea Mungu kiasi Mungu anasema, je, nitachukuliana na mkutano huu mpaka lini? Watu wanaonidharau. Ndio leo. Ndio maana tuone mambo Mungu akiyatenda kwa kanisa. Ndio maana leo malalamiko yamejaa. Mlango mkuu.
Tunaoruhusu wenyewe ni roho ya mazoea, kumzoelea Mungu. Na hiyo ndio jambo hatari kubwa. Na ndio kitu Mungu amenipa, na mimi nasema kile ambacho amenipa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwamba ameniambia kuna roho ya mazoea, kwamba watu wanamzoelea Mungu kama Adamu alivyomzoelea Mungu. Watu wanaenda kwenye ibada kwa mazoea, wanatoa matoleo kwa mazoea, wanaimba kwa mazoea, wanahubiri kwa mazoea, wanafundisha kwa mazoea. Bwana anasema yeye hazoeleki, hajawahi kuzoeleka, hazoeleki na atazoeleka milele. Ndio maana Adamu alipomzoelea akamwambia Adamu, ni kweli nimekuumba kwa mfano wangu, lakini mimi sizoeleki. Akamtoa nje ya Edeni. Na wana wa Israeli wanamzoelea Mungu. Anamwambia Musa, mimi sina hasara, nataka niwafute, maana mimi sizoeleki. Soma tena mstari wa 26.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia,
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia,
Je, nichukuane na mkutano mwovu huu namna hii hata lini?
anasema nichukuliane na mkutano muovu namna hii hata lini?
Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli
Nimesikia manunguniko yao
waninung'unikiayo,
wanayonungunika mbele za Bwana.
waambie, kama niishivyo, asema Bwana.
Leo nenda katika vyama vya wanawake, manunguniko. Na mara nyingine wanawanungunikia watu wanaowataabikia, watu wanaowaongoza. Unajua huyu bwana akisimama hela. Sasa umemchagua kuwa mhazina atunze makaratasi. Naomba mnisaidie. Vijana tukutane, unajua kwa nini? Kila tukikaa tunasikia michango. Sasa mambo hayataenda bila wewe kusimama, na hatuwezi kuzoeleka. Usiseme mbona ilikuwa hivi. Sikia, kila siku Mungu ana jambo jipya analotaka tulitende. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, saa tulikuwa tunataka, nimesikia mzigo kabisa. Tulienda mahali, muumini wangu mmoja alihama pale akaenda mahali pengine. Ilikuwa siku naenda kupaona alipohamia, alafu nikapita kwenye kijiji kichachanga. Baba wa umri mkubwa, mzee, hajui hata shati, lakini yuko chakani. Mtoto mdogo hajui hata shule. Yeye akiamka, maana pale ni bondeni kwenye mitambo ya gongo. Kwa hiyo watu wanaenda na wamechoka. Serikali wanasema tumekamata, tumefanya ambushi nyingi, tumeshindwa. Mungu akanipa mzigo tofauti kidogo. Waangalia hawa watu. Nikawaangalia. Karudi nikaomba. Nasikia twende tukafanye huduma. Tukafanye mkutano. Narudi kanisa, ananiambia unajua hatuna pesa. Usiseme mambo ya mkutano. Saizi yenyewe tutunze watu wa Mindukeni. Saizi yenyewe tutunze watu wa Kisanga huko. Saizi tena unasema twende tena huko Changa. Mchungaji hapa mambo naye bado hajakaa. Nasema Bwana ananiambia twende tukahubiri. Pesa hatuna. Nikasema wewe una pesa na mimi sina pesa, ila yule anayeniambia tukahubiri, oh, anazo pesa, tutaenda kuhubiri. Tumetumia zaidi ya 700,000 na ukiniuliza leo tumepataje sijui, lakini najua neno moja, Bwana ametenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye hazoeleki. Kuna wakati tunakwama kwenye huduma, kuna wakati tunakwama kwenye kazi, kwa sababu kazi zingine haziendi kwa vikao. Lazima tumwambie mwenye kazi, hapa tulipo tumechoka, tutie nguvu Bwana, tuone kusudi lako. Bwana anatupa kusudi ambalo liko mbele yetu. Na migogoro mingi ndani ya kanisa kwa sababu watu hawana kazi, hawana wajibu wa kufanya. Mtu mwenye wajibu hakuna migogoro. Watu watakuwa na mzigo, anaingia kanisani, anajua yeye amekula ameshiba, lakini anamuona mtu pembeni yake amekuja mnyonge, anasema kwa namna ile huyu ana njaa, anasikia mzigo, anarudi nyumbani, anasema Bwana, nipe njia nimfariji ndugu yangu, nipe njia nimuhifadhi ndugu yangu. Unaona, anachukua kilo 2 za mchele, anachukua maharage, anamwambia nimeona leo Mungu, nimeona leo Bwana akubariki, nimeona nikubariki. Kumbe ndugu yako alikuwa amezikika, lakini sio kanisa La leo, kanisa la leo linaombea bora aendelee kuteseka, alafu anarudi anasema amefulia, utakoma, tutakuona. Akija kanisani, haleluya, utazani mtakatifu wa siku za mwisho. Mungu hazoeleki kwa namna hiyo. Mungu hazoeleki kwa namna hiyo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwamba Mungu hazoeleki. Wana wa Israeli wanajaribu kumzoelea Mungu kwa sababu amewatoa kwenye nchi ya Misri. Mungu hazoeleki. Hajawahi kuzoeleka, hazoeleki na hatazoeleka. Kila siku ana jambo jipya. Tena jambo la ajabu. Wiki chache nilikuwa Mlimba kwenye sema. Siku ya mwisho nahubiri sana, nataka niombe, akaja mzee mmoja. Mwambie usimwekee mikono. Mwambie akae wa mwisho. Akakaa mtu wa mwisho. Anamaliza anambia piga magoti ashike madhabahu. Ila anagusa madhabahu. Jasho sijawahi ona linatoka kutokea kwenye utosi hadi kwenye nyayo. Kwa dakika chache ananiambia mwambie asimame. Mwambie nimemuongezea siku za kuishi. Mzee anainuka mbio kwenda ofisini. Kumbe alikuwa na kansa ya ajabu na imekauka. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ha, umepona kweli? Ni nini? Nasema nilikuwa na kansa. Mungu hazoeleki. Kuna wakati watu wanakuja wanataka kuwaombea, Mungu anakuambia usiwaombee, usiwaguse. Tunaye Baba anayetoa maelekezo, Roho Mtakatifu. Yeye ndio ananena hapana. Wewe inua tu mikono, wewe imba tu, watu wataguswa. Shida yetu tunataka tubebe utukufu wa Mungu. Unajua mimi pale naimba lakini sisifiwi. Unajua mimi sisifiwi. Tuko ndoo tusiye na faida kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo ndo shida ya kanisa, roho ya mazoea. Njoo katika vyombo vya matoleo, unakuta mtu analeta, unakuta watu wameingia 50, matoleo hayafanani na wao. Yaani jinsi ulivyovaa hufanani na matoleo yako. Shida ni kumzoelea Mungu. Kama unapita katika magumu, pepo toka, pepo toka, pepo sio toka, pepo. Acha kumzoelea Mungu. Tembea katika kusudi la Mungu. Leo vibaka wengi makanisani, vibaka wengi wako makanisani leo. Cha ajabu mtaani akitokea mwizi, na ndio huyo huyo mwizi naye anasema yuko wapi huyo? Kumbe Mungu anapoangalia na yeye anageuka kwenye nyumba ya Mungu, anaona kibaka anataka kumpiga kibaka mwenzake. Wameanza kudokoa, kudokoa, vibaka, wezi, majambazi wako kwenye nyumba ya Mungu. Ndio maana mambo hayaendi. Kisa mazoea. Mtu amepata 50,000 anasema sitoi 5,000 kwa sababu fungu la 10 nikitoa mambo yangu yatakwama. Kwa hiyo ngoja nitafidia, nina hela nyingine nacheza mchezo nitalipa. Anafikiri Mungu anakopwa. Anamwambia sawa, wewe cheza tu huo mchezo. End of the day, mwisho wa siku hata ile uliyotegemea yote inapotea. Mungu hazoeleki wala hakopwi.
Amen.
Jamani, hivi ndivyo Mungu ameniita hivyo, na kile Mungu amenipa lazima niseme hivyo. Yesu asifiwe. Na sina njia nyingine ya kukwambia shortcut, ninakueleza kile ambacho Mungu amenipa, kwamba ni mwiko kwa Mungu kumzoelea. Yeye hazoeleki, hajamzoelea Adamu, hajawazoelea wana wa Israeli. Ndio maana historia inaonyesha watu wazima waliotoka Misri kwenda Kanaani waliingia wawili pekee, Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, sababu wengine wote waliobaki walimzoelea Mungu. Na sisi tunataka uingie Kanaani. Na sisi tunataka uende ukaishi na Bwana. Siwe umetaabika bure alafu usimuone Kristo.
Umechekwa na ukoo wako, umechekwa na familia yako, lakini mbona unamzoelea Mungu? Kwa hiyo Adamu alimzoelea Mungu, na ili wana wa Israeli nao wanamzoelea Mungu. Hebu tuende mbele kidogo tena.